Kufuatia changamoto ndogondogo zinazokikumba kisiwa cha Tumbatu kwenye kituo cha afya na shule ya msingi ya Tumbatu, licha ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchukua jitihada za kuboresha sekta ya afya na elimu, hatimaye mkurugenzi wa ofisi ndogo makao makuu ya Benki Kuu Tanzania kanda Zanzibar, Ibrahim Malogoi, anazungumzia namna wanavyojitoa kwa jamii kama wasimamizi wa taasisi hiyo muhimu kwa nchi, kama hapa anavyoanza kuzungumza mara baada ya kuwasili Tumbatu. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi ni Tizrei.
Leo tumekuja maalum hasa mahususi kwa ajili ya shule yetu ya msingi A Tumbatu pamoja na kituo chetu hiki cha afya cha Tumbatu Gomani. Maeneo haya ni maeneo mahususi, afya na elimu. Kwa hiyo tulitaka tu, tumekuja pamoja na vifaa kama mlivyoona, tumetoa vifaa vingi vya ujenzi katika shule yetu ya msingi Tumbatu A, lakini pia vifaa hivi ni katika kurekebisha baadhi ya mapungufu mbalimbali ambayo yako pale. Mtaona kuna shule mpya kubwa imejengwa pale ya ghorofa, lakini bado shule ya msingi hii ya siku nyingi ina umri mkubwa sasa kama wa mtu mzima, miaka 60. Kwa hiyo ina marekebisho mengi ya kufanya. Kwa hiyo tulidhani tuwasaidie wenzetu kufanya baadhi ya marekebisho, lakini pia tukadhani tufike katika kituo hiki cha afya, vifaa vya maabara, magodoro, mashuka na vifaa vingine vingi ambavyo tunaamini kabisa kwamba vitaongeza tija sana katika utoaji wa huduma katika kituo hiki. Lakini kile kitendo cha sisi kufika hapa kimewapa faraja na kimewapa kuona kwamba kumbe kuna chombo pia kinachoangalia uchumi, lakini kinaangalia watu wote wa Tanzania.
Mara nyingi tunatokezea wa mwanzo, wa pili ama wa tatu kwa shule zetu zote hizi. Na tunafanya hivyo kwa sababu shule inasomeshwa na walimu wa Tumbatu, ushirikiano mzuri kati ya walimu na wanafunzi, kati ya walimu na wazazi, na wazazi kujitolea kusimamia watoto wao. Ina maana sisi tunafanya kazi kama teamwork na kuona kwamba tumnusuru mtoto wa Tumbatu. Kwa maana tunafanya vizuri, lakini pia serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana katika eneo la shule ya Tumbatu.
Kwanza ni jambo jema sana kuona sehemu ambayo iko mbali sana, Tumbatu, si karibu sana katika sehemu ya Tanzania, kutuona na kuja kutusaidia hivi vifaa. Hivi vifaa ni bora sana, maanake hata pale sehemu ya Kivunge hivi vingine hawana. Kwa hiyo vitatusaidia, na kwa bahati njema tumekuwa tupo wengi, na kama alivyosema katibu, hospitali yetu inahudumia shehia tatu. Ni kubwa sana kwa sasa. Kwa hiyo vitatusaidia na tutaahidi kwamba hivi vifaa tutavitunza sana.